Polisi katika jimbo la Ondo katika taifa la Nigeria wamemkamata mchungaji mmoja wa kanisa aliyefahamika kwa jina la Festus James kwa tuhuma za kumbaka mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 8 wakati akimfanyia maombi. Tukio hilo lililomhusisha mjamzito huyo wa miaka 22 limeripotiwa kutokea katika eneo la jimbo la Ondo katika taifa hilo la Nigeria. Mbele ya waandishi wa habari, msemaji wa polisi katika jimbo hilo Funmi Odunlami amesema mchungaji huyo wa kanisa ambalo limehifadhiwa jina lake ametenda kisa hicho mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2021. Mchungaji huyo kabla ya kisa hicho alidai kuwa alipata maono juu ya mwanamke huyo kuwa alikuwa katika hatari kubwa inayohusisha ujauzito wake na kwamba alikuwa na mapepo na hivyo anapaswa kumfanyia maombi maalum wakiwa wawili. Mchungaji huyo Festus James anadaiwa kuwa alitumia mwanya huo kumuingiza katika chumba kimoja katika kanisa lake na kisha kuanza kumfanyia maombi kabla ya kumtendea ubakaji huo. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kuwa tayari umekamilika. Nini maoni yako kuhusiana na bwana mchungaji ambaye ameamua kumbaka muumini wake kwa kisingizio tu anamfanyia maombi? Kuna chochote ambacho kimewahi kutokea kuhusiana na tukio kama hili ambacho ulikiona au kukisikia? Tupe komenti yako, weka tu hapo chini na sisi itatufikia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisite kutufuata katika blog yetu ya SNS. Unaingia Google na kusearch www.sns.co.tz, ambako pia tuna taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote ule kwa ajili yako wewe hapo ambaye unatufuatilia muda wote. Mimi naitwa Harith Jaha.